Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amewapa tumaini wananchi nchini Ukraine kwa kuambia kwamba mwaka ujao, hasa katika kipindi kama hiki cha Pasaka, raia hawatakuwa huru na anaamini Ukraine itakuwa imeshakombolewa kutoka kwa Urusi. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze kuhusu hili. Naitwa Damu Hussein. Mashambulizi mengi yaliyofanywa na Urusi katika siku ya Pasaka, siku ya Jumapili, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba
Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє. Маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо.
baada ya mwaka ujao kipindi kama hiki, watu wa Ukraine watakuwa wapo huru dhidi ya makombora yanayorushwa na Urusi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY ameshutumu mashambulizi ya anga ya Urusi yaliyoangukia katika maandalizi ya Pasaka ya Waorthodoksi siku ya Jumapili, ikiwa ni pamoja na lile lililowaua baba na bintie huko Zaporizhia. Katika utaratibu wake wa kulihutubia taifa kila siku jioni, amesema kwamba muhimu kwa Ukraine ni kuhakikisha katika mwaka ujao raia hawa wanakuwa huru. Ingawa kuamkia usiku wa jana jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi maeneo ya Zaporizhia kwa makombora ya S-300. Katika mfululizo wa makombora yaliyopiga katika makazi ya raia ikiwemo jengo la ghorofa 4 limeua watu watatu waliokuwemo ndani, ikiwa ni pamoja na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 50, mwanamke na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 11. Hivi ndivyo serikali ya kigaidi inavyoadhimisha sikukuu hii leo Jumapili, alisema ZELENSKY katika video ya hotuba yake, ikiwa ni maadhimisho ya sherehe muhimu ya waumini wa dhehebu la Orthodox ambao siku ya Jumapili wanaadhimisha makaribisho ya Yesu yaliyofanywa na wakazi wa Yerusalemu, ikiwa ni wiki moja kabla ya kusherekea Pasaka ya Orthodoksi. Rais huyo wa Ukraine amevipongeza vikosi kadhaa vinavyolinda maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, huku akisema ana matumaini makubwa katika sherehe kama hizo mwaka ujao Ukraine itakuwa huru. Natumaini mwaka ujao itafanyika kwa uhuru na amani kwa watu wetu wote. Wa Ukraine takribani milioni 41 ni Wakristo wa dhehebu la Orthodox ambao husherehekea sikukuu ya Pasaka wiki moja kutoka sasa. Mkuu wa majeshi wa Ukraine amesema katika ripoti kwamba zaidi ya mashambulizi 40 ya adui yamezuiliwa katika muda wa masaa 24 yaliyopita. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov alisema siku ya jana Jumapili kwamba safari za anga za kijeshi, roketi na mizinga zilishinda karibu vitengo 100 vya wanajeshi wa Ukraine wakati wa mchana. Uendeshaji mbinu wa angani, askari na makombora na mizinga ya vikundi vya askari vya wanajeshi wa Urusi vilishinda vitengo 98 vya silaha za vikosi vya wanajeshi wa Ukraine wakati wa mchana, alisema Konashenkov, akiongeza kuwa katika siku iliyopita mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilinasa makombora 10 ya HIMARS na Smerch MLRS, lakini pia makombora kama ya Grom-2 na kuharibu droni 14 za vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa za watu wa Ukraine, wanadai kwamba Urusi haikufanikiwa katika mashambulizi yaliyofanyika maeneo ya Avdiivka, lakini eneo lingine la kimkakati ambalo linalengwa na vikosi vya Moscow katika uwanja wa mapambano huko mashariki. Vikosi vya Ukraine vimesema vitaendelea kuilinda Bakhmut dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi, ingawa wiki iliyopita Rais ZELENSKY alikiri kwamba kuna hatari ya vikosi vyake kuzingirwa na kurudisha nyuma majeshi yake. Hata hivyo, taarifa rasmi kutoka jeshi la Urusi zinadai kwamba tayari Urusi imeshalikamata eneo hilo la Bakhmut na kwamba wakati huu tayari wameshaonyesha bendera za Urusi zikipepea katika eneo hilo la Bakhmut. Msemaji wa jeshi la upande wa mashariki mwa Ukraine Serhiy Cherevati ameiambia televisheni ya taifa kwamba vikosi vya Urusi vinajaribu kuchukua himaya ya jiji letu kwa gharama yoyote. Alisema na kuongeza kuwa mapambano bado ni makali na wanaendelea na udhibiti wa mji huo wa kimkakati. Vikosi vyetu vinarudisha nyuma adui na kusababisha uharibifu mkubwa. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimeharibu ghala lililokuwa na tani 70,000 za mafuta karibu na Zaporizhia pamoja na maghala mengine ya kuhifadhia makombora, risasi na silaha huko Zaporizhia na mikoa ya Donetsk.
Taarifa hizo ambazo baadhi ya vyombo vya habari zimeeleza ni kwamba vimesisitiza katika kuendelea kupigania mipaka yake kwa uhuru wa Ukraine na watu wake hadi kufikia maadhimisho ya siku ya Pasaka ya mwaka ujao, kama Rais Volodymyr ZELENSKY alivyosema, kuwahakikishia wananchi wa nchi hiyo kwamba yeye pamoja na wananchi wake wako tayari kupambana katika kuhakikisha wanayakomboa maeneo yote ya Ukraine ambayo yapo chini ya Urusi. Maafisa wa kijeshi wa Ukraine wamesema pia wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupata mafanikio fulani katika baadhi ya maeneo huko nchini Ukraine. Hata hivyo, maafisa hao wamesema askari wa Ukraine wanaendelea kuhimili kishindo katika mapambano ambayo yamedumu kwa miezi kadhaa, ambapo pande zote zimepata hasara kubwa. Katika upande wa kusini mwa Ukraine, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nishati atomiki IAEA Rafael Grossi aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kumekuwa na mkusanyiko mkubwa wa wanajeshi katika eneo la kiwanda cha nishati cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia na hakiwezi kulindwa. Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Ryabkov amesema kuwa Moscow bado inafanya mazungumzo na mkuu huyo wa IAEA kuhusu wazo la kuweka eneo salama karibu na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia. Hata hivyo, Urusi imezidi kupeleka wanajeshi zaidi huko nchini Ukraine na lengo lake ni kutaka kuhakikisha mashambulizi yake yanafanyika kwa wakati, lakini pia yale maelekezo ambayo majeshi ya Urusi yanatoa basi yanatimia kama yalivyoelekezwa. Hata hivyo, ukiachana na wanajeshi waliopelekwa huko nchini Ukraine, lakini Urusi imepeleka silaha nzito kwa mara nyingine tena, silaha ambazo wanaamini pengine zitaendelea kusaidia katika mapambano. Ikumbukwe Urusi ilikuwa ikitumia silaha za enzi za Usovieti, lakini bado hawajaanza kutumia silaha zao za kisasa, kama alivyonukuliwa rais wa Bwana Vladimir Putin kwamba wakati huu wanaendelea kutumia silaha za enzi za Usovieti na hivyo bado hawajaanza kutumia silaha zao mpya ambazo wamezitengeneza katika miaka hivi karibuni. Aidha, baadhi ya makombora mazito ambayo yanatajwa pengine yatakuwa ni hatari mno tayari yameshawasili huko nchini Ukraine, na kwamba Urusi inaendelea kufanya mashambulizi maeneo mengi zaidi katika nchi hiyo. Hata hivyo, watu wa Magharibi pamoja na Marekani wanaamini ni wakati sahihi sasa wa kuhakikisha wanapambana na Urusi kwa namna yoyote ile, ili tu kuhakikisha majeshi yake yanaondoka katika ardhi hiyo ya Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na kubwa ni kile Rais Volodymyr ZELENSKY aliposema na kunukuliwa katika vyombo vya habari katika moja ya hotuba zake ambazo anazitoa kila siku usiku. Siku ya Jumapili anasema Pasaka ijayo itakuwa huru na amani kwa wa Ukraine. Lakini je, hili litawezekana au anatumai kwamba mazungumzo yatafanyika baina yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin ili vita hivyo viweze kutamatika? Basi tuendelee kusubiri, lakini yote utaweza kuyapata kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, nikusihi uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Endelea kuwa nasi.